Shine, umeonaje mchakato mzima toka mambo yametangazwa, watu wajitokeze kuandikisha, hamasa ile mpaka leo kampeni zimehitimishwa?
Ndio. Kiukweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya TAMISEMI, kupitia waziri wake Mohamed Mchengerwa, imefanya jitihada kubwa. Imefanya jitihada kubwa hasa hasa kwenye zoezi la uandikishaji. Hamasa ilikuwa kubwa, waliweza kutumia watu mbalimbali ambao wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Tunaona zoezi la uandikishaji lilifanyika kwa muda kidogo mrefu na mzuri ambao watu waliweza kupata fursa na kidogo takwimu zilikuwepo nzuri hasa hasa katika nchi nzima kwa watu waliweza kujiandikisha. Zoezi la kuandikisha lilienda vizuri. Baada ya hapo likaanza zoezi la kuchukua fomu. Likaanza zoezi la kuchukua fomu. Baada ya watu kuchukua fomu wakaweza kupitishwa kama wagombea halali kutokana na vyama vyao.
Na wakati huo huo tulikuwa hapa na watu wa Envirocare, walikuwa na kulikuwa na hamasa ya vijana, wanawake na vijana kujitokeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui umemulika kwa jicho gani kama mwakilishi wa wananchi, kwa sababu ndio maana mimi na Gradius tulikuwa tunakushangaa, tulikuwa tunatarajia damu changa sana sana zitokee.
Ndio.
Wewe umeonaje? Kulikuwa na mwamko wa vijana kujaribu kuibua damu changa kwenye
Mwamko wa vijana ni mkubwa hasa hasa katika kujiandikisha pamoja na kugombea.
Aha.
Kuna watu sasa hivi nakwambia tayari wanasubiria kesho, je, anachukua au hachukui?
Yeah, okay.
Na ni vijana wachanga. Umeona, vijana wachanga tu.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo mwamko uko fresh.
Mwamko uko fresh.
Gradius, ukijaribu kutazama mchakato mzima mpaka leo tumefika, umemulika jambo gani ya sasa kama mchambuzi wa siasa na maendeleo?
Ya, kama ambavyo kwanza mwenzangu ametangulia kusema, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao wanahusika kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, nikizungumzia wizara zinazohusika na wananchi kwa ujumla. Muda wa kutosha ulitolewa kwa ajili ya watu kujiandikisha na tumeshuhudia, kwa sababu bahati nzuri siku hizi mambo yamekuwa mazuri, kuna vyombo vya habari, kuna mitandao ya kijamii, hata maeneo tunakoishi, ukiachana tunakoishi, tumepata pia ripoti mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mitandao kwamba watu wengi sana maeneo mbalimbali waendelea kujiandikisha. Kwa hiyo at least kwa hatua kujiandikisha ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia kumekuwepo na hamasa kubwa sana kwenye kuchukua fomu na kuzirudisha, na mwisho wa siku ndio tuna kampeni zimeanza, zimehitimishwa leo, tumeona mambo mengi yamezungumzika. Ninachokiona mimi ni kama vile nadhani tumepiga hatua, naweza kusema hivyo. Nikilinganisha na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, ninaona kama vile hamasa imeongezeka mwaka huu, kwa sababu idadi kubwa according to takwimu ambazo zimetolewa ni kama vile idadi imeongezeka, lakini tumeona mara nyingi sana kwa sababu posters zishaanza kusambaa kwenye mitandao za wenye viti wa vitongoji, wa mitaa, wajumbe. Tumeona vijana, tumeona wanawake, tumeona walemavu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nikimulika, naweza kusema kumekuwa na hamasa kubwa sana ukilinganisha na miaka, kwa sababu lazima tukompare na uchaguzi uliopita, vinginevyo tutashindwa sasa kufanya analysis. Lakini pia watu ukiachana kujiandikisha na watu kujitokeza kugombea, nafikiri pia ile hali ya hamasa ya kupiga kura kesho, naona kama vile morali ya watu yuko juu, kwa sababu kila ukipita sehemu watu wanazungumza kesho kupiga kura. Ni wakati sasa wa wale waliogombea tayari walishamaliza hizo kampeni zao, basi wasubiri kesho wapatiwe kura zao hizo, na kikubwa zaidi waende wakafanya yale walioahidi, kwa sababu watu wanapohamasika kujiandikisha na kushiriki, maana yake ni kwamba kuna vitu wana expect kutoka kwa hawa watakaowachagua.
Yeah.
Sasa ni wakati ambao sisi wananchi tunakwenda kutimiza wajibu wetu wa kupiga kura. Viongozi watakaochaguliwa ni vyema wakatibu kiu ya wananchi waliokuwa nayo ya kuwachagua wao kama viongozi wao wa serikali za mitaa kwa miaka 5 inayokuja sasa.
Naam, Shine, unadhani watu wataanza